Maneno ambayo nitawafundisha na najua litatoka kwa neno lako. Tawala ibada hii, tangulia kila jambo, na ni kwako Kristo naomba na kuamini, amina. Ninaanza kwa introduction. Introduction, yani yeah. Introduction ni kujitambulisha ama kutambulishwa kuanzia ujanani mpaka ukiingia katika maisha yako ya ndoa, si ni sawa? Nimepokea compliment kutoka kwa dada yetu Matilda, anasema mafunzo haya yamemshikilia katika maisha ambayo yuko sasa. Kwa hiyo na wewe chukua cha kwako, kitakusaidia siku zijazo, si ni sawa? Leo nitazungumzia kuhusu introduction, kujitambulisha ama kutambulishwa. Ukiona imefikia wakati mchumba wako anaweza kukutambulisha mbele za watu, ni jambo ambalo ni zuri sana na linapendeza, si ni sawa? Na sana sana Biblia imesisitiza kwamba wasichana au wanawake, vijana au wazee wako na utofauti. Wasichana au wanawake walipangiwa kutii, si ni sawa? Alafu kule kutii kukibobea, kupendwa kunaingilia, si ni sawa? Lakini siku hizi wanaleta usawa wa jinsia ambayo inaleta usawa wa kila kitu. Wanasema what a man can do, a woman can do better. Hiyo ni kizungu safi kweli eh? Kwa sababu mwanamume alipewa nguvu na kipawa cha kutawala. Je, mbona huyu msaidizi, si Biblia inasema Hawa ni msaidizi? Inakuwaje msaidizi anajua zaidi ya msaidiwa? Unaona sasa? Kuna shida inaletwa na dunia, na ndiposa sisi tunajitofautisha, si ni sawa? Nataka tu nizungumzie kuhusu introduction. Tutasoma andiko moja, jinsi ambavyo tunafaa kujitambulisha ukiwa na mchumba wako mbele za watu, na pia ukishaingia katika ndoa kama sisi, jinsi ambavyo tunaweza kutambulisha wake zetu ama wao wakatutambulisha mbele za watu, si ni sawa? Ni mafunzo tu ambayo ni mafupi tu, lakini ukivumilia utanielewa, si ni sawa? Methali 25 mstari wa 11, ningeomba isomwe. Methali 25 mstari wa 11.
Kitabu ni Methali mlango 25 mstari wa 11 imesema, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha.
Ni andiko ambalo mara nyingi unaweza kulipita mbio mbio, lakini mimi kama Pastor Ongoro nitakaa hapo kidogo, nitajenga kibanda hapo kidogo, sawa? Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Yaani kuna neno unaweza kulinena ikawa si kwa wakati unaofaa, basi lile neno likawa halina maana. Lakini neno hilo hilo ukalinena mahali wakati ambapo hilo neno linahitajika na linafaa. Sasa ukilinena neno wakati unaofaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Vyano hapa inaweza kumaanisha masahani ama vitu vya kupakulia ama vitu vya kuwekea chakula, si ni sawa? Kwa hivyo ukinena neno kwa wakati unaofaa ni sawa na chungwa ambalo limewekwa katika sahani ya fedha au dhahabu, kwa sababu lile tunda ama lile chungwa litakuwa na thamani yake, si ni sawa? Yaani hilo chungwa kwanza umelijali ukaliweka katika sahani ambayo imetengezwa na fedha na iko vizuri. Kwa hiyo kuna maneno tunapoyanena, tusipoyanena kwa wakati wake inaweza kututatiza, si ni sawa? Kwa mfano nichukulie watoto kama nani vile, watoto kama Watoto kama nani, hao wanaitwa nani? Hao watoto wadogo wetu kama Dama na tuseme huyu Dadi. Sasa mkute Dama na Dadi, unasikia anamwambia vipi, nakupenda. Sasa unakuta si wakati haijanenwa kwa wakati wake, lakini neno si nikupenda. Lakini hata wewe mwenyewe itakushangaza, huyu mbona anamwambia huyu hivi, si wakati wa. Lakini neno linalonenwa kwa wakati wake inamaanisha lina raha yake na lina manufaa yake, si ni sawa? Kama nyinyi hapa mmefika, hamjafika kusema kwamba tuingie kwa ndoa, bali mmefika kusema kwamba tuingie kwa uchumba, si ni sawa? Sasa mumeishia hapo, ikipita hapo mtakuwa mnanena maneno yasiyo kwa wakati wake. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Kwa hivyo ninataka kwenda kwa introduction, jinsi ambavyo tunafanya introduction kwa wapendwa wetu, si ni sawa?
Amina.
Okay, ni vizuri unapomtambulisha mpendwa wako, mchumba wako, ama ukiingia kwa ndoa. Unajua haya mambo tunazungumza sasa, lakini yatawasaidieni pia huko mbele, si ni sawa? Sasa vizuri ni kwamba kwa mfano sasa, wacha nitumie mimi, mke wangu ananifanyia introduction, si ni sawa? Ama mimi nafanya introduction kwa mke wangu, si ni sawa? Sasa mke wangu ndio huyu anaongea, huyu ndio mume wangu, jina lake ni Charles Opondo Ongoro, si ni sawa?
Mhm.
Sio aanze kusema huyu ni mzee wangu, eh? Unaona sasa? Sasa ikiwa ataniita mimi mzee wake, babake atamuhitaji. Unaona kuna introduction ambazo ziko zinatakana tuwe very careful.
Eh?
Unaona? Yeye anafaa kusema huyu ni mume wangu, jina lake ni Charles Opondo Ongoro, ni baba ya watoto wangu, ni mpenzi wa roho yangu, ni mfalme wangu. Si ni sawa? Lakini sio useme huyu ni mzee wangu. Unajua sasa ikifikia kama babako pia yuko pale, utashangaa kutafuta mzee ni nani hapa na baba ni nani, si ni sawa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msichana sasa, tunarudi kwa msichana, anafanya introduction kwa boyfriend wake. Msichana anasema anaambia wenzake introduction. Kwa mfano kama nani yule dada yetu Esther anafanya introduction, anasema hivi anawaambia wenzake, haka ndio kale kajamaa,
Ay, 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 noma sana hiyo.
haka ndio kale kajamaa niliwaambia, si ni sawa?
Ah, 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 ah.
Haka ndio kale kajamaa niliwaambia. Hiyo ni sawa kweli eh?
Noma sana. Ii, hapana.
Haka ndio kale kajamaa niliwaambia. Hiyo si sawa.
Kama mimi sikubali.
Hiyo ni sawa kweli eh?
Kama mimi sikubali. Ah, sikubali.
Haka ndio kale kajamaa. Haya, wacha tuangalie.
Jamaa.
Haka ndio kale kajamaa niliwaambia, si ni sawa? Kijana naye anafanya introduction, haka ndio kale kamanzi, kale kademu, niliwaambia ni kasupuu sana. Ni sawa kweli hiyo eh?
Maneno mazuri lakini
Si introduction, ni maneno ambayo yananenwa wakati ambao sio wake, si ni sawa?
nzuri. Sawa. Amina.
Sasa hiyo inaleta shida. Sasa mara nyingi huwa inaleta shida vijana, wakati unataka kuintroduce mpendwa wako, unasema huyu anaitwa Jackson Karau, huyu ni mchumba wangu. Inatosha tu, usiendelee mambo mengi, inatosha tu mchumba wangu. Sasa ikiwa uta introduce huyu ni demu wangu, huyu ndio manzi wangu, mnamuonaje? Ni msupuu, ni msupuu. Hizo lugha za kishetani hizo hazitatupeleka maha, si ni sawa? Wamama nao wanapotambulisha waume zao, mama anafaa kusema huyu ndio mfalme wangu, yeye ndiye ametufanya tuwe hivi yeye ndio baba ya watoto wangu na ni mpenzi wangu. Mtu anasema yes, hapa kuna upendo, si ni sawa? Sio sema haka ndio kazee kangu. Yani mama na introduce mume wake, huyu ndio mzee wangu, alafu amemaliza tayari. Sasa wewe unajiangalia hiyo introduction umepewa kwanza. Nasema hapa hili jambo halikunenwa kwa wakati unaofaa. Haleluya. Kwa hivyo tunapowafunza mtu, unapomfanyia introduction kwa upendo, inajenga kitu ndani yake na anajua huyu niko naye, si ni sawa? Nikifundisha kwa kongamano la wamama, niliwaambia kuna wamama ambao wana introduce waume zao wakati washaondoka, si ni sawa? Mama Anasema unamjua yule mzee alikuwa amevaa shati nyekundu nyekundu, yule ndio baba watoto wangu. Lakini jamaa alikuwa hapo hakuongea. Yule jamaa na kipara kipara hivi, yule ndio mzee wangu. Sasa kwa nini unangoja aondoke kwanza? Yaani mtu anayefanyiwa introduction wakati ashaondoka huwa hapendwi, si ni sawa? Hata ukiona msichana uko na uchumba naye lakini hawezi kukuintroduce kwa marafiki zake, kwa sababu introduction ya huyo msichana itajenga kitu kwa wale wenzake kwamba hawa watu wameshikana, hata kama kuna mtu ana njama mbaya anajua huu upendo ni mzito, siwezi kuutawanya, si ni sawa? Lakini haka ndio kale kajamaa kangu, haka ndio kale kafala kangu, nipaga mapeni kidogo. Sasa unakuta tayari hata hao wenzako watakuona wewe hufai, si ni sawa? Na wataanza kukutafutia njama ya kukupokonya, kwa sababu kuna wengine wana nia ya kuolewa kweli, si ni sawa?
Waibiwa sasa.
Kwa hivyo introductions zinapofanywa zifanywe kwa njia ya sawa. Mama na mzee naye anangoja mke wake ashaenda nyumbani. Ulimuona yule mama fulani? Ah, yule kibonge hivi. Yule ndio mke wangu. Sasa wewe wakati yuko pale, mbona hukuita watu marafiki zangu wewe? Ah, basi mama yuaenda huyu, huyu ndio mke wangu huyu. Huyu ndio mama watoto wangu anaenda nyumbani. Introduction ya sasa sio kwamba ashaenda ndio naita watu nawaambia ah, huyu ndio ashaenda ndio naanza kudescribe. Yule mama alikuwa amevaa kitenge, alikuwa hivi, kichwa kikubwa kidogo. Yaani una introduce hapo sasa unafanya introduction. Si unaona ni makosa? Kwa hivyo tujifunze katika njia nzuri ya kuintroduce wapendwa wetu. Na waregesha katika semina inayoendelea kwa mtandao. Jackson, nakuona. Hauna smartphone wewe? Nani ana smartphone? Chukua ya baba Julie, si ndio? Chukua ya baba ama
Huyo anaweza tumia mama, hata huyo anaweza tumia mama na
eh? Anakataa. Kuna mambo mazuri. Kuna mambo mazuri hata Jackson unajua wewe. Yuko ndani. Wewe una simu? Nani huwezi chukua ya mama? Si ati ni audio tu tunaongea, tunafundishwa pale mambo mazuri. Samson, si simu ya mama iko? Wewe unaichukua? Vale unajaribu? Hujaingia ama huna time? Jaribuni sana muingie pale, kuna mafunzo mazuri tu. Leo sitaendelea sana, leo naachia vijana. Nitaendelea tu ikiwa kuna jambo la dharura. Nataka maswali kutoka kwenu. Kwa hii wiki tunafanya tu mambo kidogo. Nani ana swali? Karibu Selina. Selina, karibu sana. Karibu sana. Tuongee kidogo. Sasa wiki nyingine huwa ni ya maswali tu, tunaulizana maswali. Karibu sana Selina. Sasa uko na waelekea 20 ama
Yaelekea 20.
eh?
Yaelekea 20.
Ama yuko 17?
Alitoka kitambo huko.
17?
Alitoka kitambo sana.
Sawa.
Namtetea hapo.
Moja.
Hapo nitamtetea.
Si unajua ulizaliwa mwaka gani?
Sasa mbona yongea yeye?
Si mimi mkubwa wako.
Ah, basi nimenyamaza.
Umefika 1920?
19.
Sawa. Karibu, karibu dada, karibu.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa for example mi na date mtu na niko na mabeshte zangu, si unaweza pia sema huyu ndo shemeji yenu.
Hiyo pia ni lugha nzuri. Huyu ni shemegi yenu. Lakini pia si wote ambao wanafanyiwa introduction, kuna wengine nia zao huwa si nzuri, si ni sawa? Sio uende kila ukifika mahali, huyu ndio shemegi yenu, huyu ndio shemegi yenu, huyu ndio shemegi yenu. Kuna wengine wana matamshi mabaya, si sawa?
Wengine nishaachana vipi ile shemeji? Nishaachana kitambo.
Kwa sisi ambao ni wateule, ikianza uchumba huwa hatutarajii muachane.
Wachana. Sawa.
Kidogo nakupa nafasi. Ila katika uchumba ina sauti yake. Uchumba ina sauti, uchumba inaongea, si ni sawa? Ukimfumania mpenzi wako katika uchumba, hiyo ni sauti ya kwamba huyo jamaa hakufai, si ni sawa? Kwa mfano Samson hapa ana mchumba wake, alafu aende amkute huyo mchumba na jamaa mwingine, hata wameshikana. Hiyo sasa ni sauti ya roho kwamba hicho kitu hakifai. Kwa nini ana watu wawili?
Na Samson naye pia akishapata mchumba msichana, ajue ni huyo huyo, asije akafumaniwa na mwenzake akiwa na mwingine. Hiyo ukifumaniwa katika uchumba usivumilie. Hiyo uchumba huwa inavunjika, kwa sababu uchumba maana yake ni nini? Uchumba ni kuuliza Yesu kwamba huyu mtu yuko sawa ama hayuko sawa. Sasa kile kipindi cha uchumba kuna sauti za roho zinatembea pale, si ni sawa?
Amina.
Mpaka ikifikia mmevumiliana, mpaka imefikia mmefikia kuoana, jua mmepitia mambo mengi ya kujuana. Ndio maana unakuta wachumba huwa inatakana pia wakutane wajuane, si ni sawa? Nikiwa pale kanisani nimepeana mfano ya kwamba tabia za matajiri ni kwamba ukinunua soda unywe nusu, hiyo ni wewe ni mdosi na unalipa na unasema keep change.
Nusu. Che.
Sasa inahitajika pia ukiwa na mchumba uangalie dalili zake. Je, ni mtu ambaye anajitolea kwako ama la? Si ni sawa? Ukiwa na mchumba ambaye anaramba mpaka sahani, jua hapo kuna shida. Ni sawa?
Nauma sana.
Mko kwa hoteli na umebakisha kidogo, yeye anachukua na rarua yote mpaka anaramba mpaka zile pilipili, kuna shida, si ni sawa? Hapo kuna shida.
Ongeza hivyo. Hatari sana.
Ila kuna kiwango anaweza kukusaidia kama umeiacha kubwa zaidi, anaweza kusema acha niendelee.
Hiyo sawa.
Hiyo ni sawa sawa, lakini sasa ile kuramba kabisa mpaka urambe, hiyo si sawa, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe, tuko pamoja.
Amina.
Kwa hivyo katika uchumba kuna dalili, katika uchumba kuna sauti ya Roho. Pale katika uchumba ndio kutatokea jaribu kubwa sana. Pengine jaribu kubwa ni hili: mko katika uchumba na mwenzako anaenda kazi Nairobi, wewe unabaki Mombasa. Na sasa mko katika uchumba, na itakuwa saa yote ni kutext ya muonani. Sasa ile nayo ni ukiona mtu ameenda huko na amekuvumilia mpaka amerudi, mmepatana, jua huyo ndiye wako. Lakini mchumba ambaye baada ya miezi miwili mitatu anakwambia unajua sasa wewe huko kote mimi ngoja kwanza, ameanza kuongea mengi, jua tayari hakuna kitu, si ni sawa?
Amina. Afadhali Nairobi. Afadhali Nairobi wengine wanaenda nje ya nchi kabisa.
Kwa hivyo kitu uchumba, tujifundishe kwamba uchumba kuna masomo huwa tunasoma, si ni sawa?
Amina.
Kuna masomo huwa tunasoma. Kama unajua katika uchumba mtu anaweza kuwa ameficha tabia zake za ndani, pengine ni mwizi, pengine ni mkora, ni muuaji, ni mjanja, lakini katika kile kipindi cha uchumba, ikiwa unaomba kweli, zile tabia zake alizoficha ndani zitajitokeza wazi nje, si ni sawa? Kwa mfano, unaweza kwenda mkaketi mahali mnakula, ama hata tuseme mko mahali tu mnakula, alafu sahani ikaanguka, ukakuta ashakupiga kofi. Sasa unakuta hiyo ni sauti, si ndio? Kama ni wewe Jackson unakula, alafu sahani imeanguka tu bahati mbaya, mchumba wako wa kike hapa mpaka Jackson chini.
Hawakupigi kofi, wanakufinya.
Sasa hapo si utajua hapa hakuna kitu, si sawa? Na mchumba wa kiume pia, wakati mnakula alafu sahani mwangukie mpenzi wako, ni umwambie pole mrembo, pole pole, hata unaokota unamfutafuta. Hiyo ndiyo sasa upendo.
Kabisa.
Mbona mmeitika hivyo jamani? Hiyo ndio kutii jamani, hiyo ndio kutii.
Nashangaa mimi. Nashangaa mimi.
Naambia pole mchumba wangu, pole pole, hata anachukua inaitwaje tishu ama
Wengine wanaweza anza, nawe.
Kuna watu wengi.
serviette?
Service.
Sio tishu, serviette.
Hizo za zamani.
Anakufutafuta.
Wengine wanakuanza.
Sasa hapo ndio unaona unatambua hiyo ni sauti ya Roho.
Kabisa.
Lakini ukiona mtu hakujali kabisa, umemwaga soda anakwambia we mjinga sana, kwani uko kwenu mwanywa soda vipi mpaka kwenu hamjui kunywa soda, mbona mwanywa soda?
Tena wanaweza anza, nawe. Kurushia maneno paka kutoka hapo kwa baridi baridi tu.
Sasa yule aliye na upendo unamjua kwa yale anayotamka, pole pole ni jambo la kawaida, anakufutafuta alafu anaitisha soda ingi.
Kina kwa bili yake.
Sasa anaonyesha huyu ni mtu ana upendo, si ni sawa? Karibu karibu dada, nilikuwa bado nasawazisha kitu.
Jessica.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nina swali. Kwa mfano mimi nimeamua nimefanya uamuzi wangu wa jambo fulani, alafu mama amelipinga. Je, ni sawa kumfuatilia yeye ama nifuate uamuzi wangu?
Amina, keti tu. Jessica, umeuliza swali zuri ambalo ni wengi sana na niko na topic kama hiyo siku nyingine. Unaona hao watu wawili, baba na mama. Baba na mama Ni watu ambao wako very sensitive na wanaweza kuona mambo kwa kipindi kirefu sana kabla haijatokea. Wanasema kile mtu mzima anaona, mtoto hawezi kuona hata akapanda juu ya mti, si ni sawa? Kwa hiyo mama anapokukataza kitu, inakupasa umsikize mama, japo tunaongozwa na roho, lakini mzazi ana sababu yake, si ni sawa? Baba anapokukanya kitu, ni vizuri umsikize baba. Kwa sababu gani? Unaweza kujiamulia kwenda mwenyewe vile unataka, alafu kisha ikakuletea shida, si ni sawa? Nisomee Waamuzi 14. Waamuzi 14 ukianza 1. Kwa sababu tusipotii wazazi, unaona watu wengi wanalia wakifikiria kile mzazi alimwambia na akakataa. Mzazi anaweza kukwambia, wewe msichana wangu usiolewe na yule kijana, mimi roho yangu haijampenda, lakini hakukatazi, amepeana maoni. Sasa hata ukiolewa na yeye hata kukataza, lakini ashakwambia kwamba pale singependa, si ni sawa? Na naweza tu kutumia mfano, wazazi wetu mnawajua, huenda ikawa kulikuwa na uhusiano wake kule, yeye mwenyewe ana mambo yake alifanya akiwa kijana upande ule, ndio maana anakukataza, si ni sawa? Na hata mama pia anaweza kukataza, usiolewe pale, ana sababu ya, anaweza kuambia usiende pale, ana sababu yake. Mzazi anahesabika pia kama Mungu duniani, kwa sababu mzazi hawezi kukupoteza, na wengi ambao wamepotea hawakusikiza wazazi. Soma hiyo Waamuzi 14.
Waamuzi 14 ngapi? 6.
Moja tu.
1. Samsoni akatelemkia Timna.
Twende tu. Samsoni akatelemkia Timna,
Mwanamke huyo akaona mwanamke huko Timna,
akaona mwanamke huko Timna,
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Kisha akapenda, akawaambia baba yake na mama yake,
Kisha akapenda, akawaambia baba yake na mama yake,
akasema, nimemwona mwanamke huko Timna,
nimemuona mwanamke huko Timna, mmoja wa binti za Wafilisti,
mmoja wa binti za Wafilisti, basi msinipatie nimuoe.
basi simnipatie nimuoe.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
je, hakuna mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
au katika jamaa zangu zote,
au katika jamaa zangu zote,
hata uende ukaoe mwanamke wa
hata uende ukaoe mwanamke wa hao Wafilisti wasiotahiriwa?
hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo kwa maana ananipendeza. Tulia kidogo. Unaona sasa, Samsoni ameenda Timna. Timna ni Filisti. Kuna wana wa Israeli na wana wa Filisti. Wafilisti walikuwa na vita na wana wa Israeli. Sasa Samsoni ni Mwisraeli, nyumba ya Yakobo, anaenda kuoa Timna, nyumba ya Wafilisti. Ameona msichana mzuri kule. Sasa Samsoni akawaambia wazazi wake, nimeona msichana kule Timna, nataka kumuoa. Baba yake, mama yake kwanza akamwambia Samsoni, mwanangu, kwani hapa hukuona msichana hata kwa jamaa zangu hukuona msichana ukaoa, mpaka unaenda kuoa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Baba yake naye akamwambia, wewe Samsoni, mbona unaingia kule? Sisi wana wa Israeli hatuoani na wale, mbona unaingia huko? Kutahiriwa automatically ni kwamba hawakuokoka na hawamjui Mungu, si ni sawa? Kuna kutahiriwa roho ya kwamba hamumjui Mungu, hawakuwa wanamtambua Mungu. Sasa wazazi wanakataa lile jambo, lakini Samsoni anasisitiza ya kwamba mimi nimempenda, ni lazima nimuoe. Hebu malizia hapo.
Mstari wa 4.
Ehe.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti.
Ehe. Ehe.
Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Keti tu. Kumbe hili jambo hata sio Samsoni, ni roho, ni Mungu ndio anataka Samsoni aoe Filisti ili Mungu afanye Kituko pale, alikuwa na kitu juu ya hiyo jambo, si ni sawa? Alikuwa na sababu juu ya hilo jambo. Na kweli kwa Samsoni kuoa Filisti ndio ilileta vita vikubwa sana kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Ilikuwa ni kisa kitokee, si ni sawa? Sasa wewe usiposikiza mzazi, kuna kisa kitalipuka. Kwa mfano kama juzi tulikuwa tunafundisha katika mtandao kule, tunasema ya kwamba usioe nje ya kanisa, usioe nje ya imani, si ni sawa? Na Samsoni hapa anaenda kuoa Wafilisti, anaacha wenzake wa Israeli. Kilichotokea nini? Mlipuko, si ni sawa? Ni mlipuko. Lakini katika haya yote baba na mama walishapeana kauli yao, si ni sawa? Wakamwambia Samsoni, hatufanyi hivi sisi, sisi huko hatuendi. Samsoni akasema hapana, nimempenda. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Mimi nazungumzia hapo, Mungu alikuwa na sababu. Naomba nyinyi, Mungu asiwe na kisa cha kuwatumia nyinyi kwa mfano mbaya, si ni sawa? Kwa sababu unaweza kukubali kuolewa na Muislamu, ukaolewa na mtaifa, ukisema ya kwamba uko sawa, kumbe Mungu ana kisa ya kwamba upigwe sana huko mpaka sisi tuone tusome kutoka kwako. Je, unataka sisi tusome kutoka kwako? Si afadhali uolewe na mtu aliye ndani ili isije ikawa kuna kisa ndani yako, si ni sawa? Maana ukiolewa na mtu nje ya Israeli, watu watajifunza kwako, angalia maisha ya yule. Yaani utakuwa unapitia hizo shida na watu wanasema sisi hatutaolewa kwa sababu tuliona mmoja aliolewa huko na ikawa shida. Wewe utakuwa ni kisa. Ili usiwe kisa, kwa nini usiolewe na mtu ambaye ni mwokovu mwenzako? Si ni sawa? Ukiwa na jambo dadangu nani, Jessica, ukiona mama amekataa na baba amelikataa, ujumbe wangu ipe muda, rudi magoti, omba tena, kwa sababu wazazi wanaona. Wanaweza kukwambia kitu ukakataa, na mimi nashukuru wazazi wa siku hizi, ukikataa wanakuacha. Si umesema unataka, chomeka kwanza. Ukishachomeka kwanza utarudi kusema ukweli. Twende mtumishi.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nataka tu kushauri kitu kidogo katika hilo swali la Jessica. Unajua kuna mambo mengine unaweza dhania ni Roho amekushuhudia ama ni huwa sana sana, okay, wacha niliweke hivi. Unaweza fikiria uamuzi wako uko sawa katika wakati fulani, kwa sababu umeenda kupeana kwa wazazi, umeuliza, umewaeleza kitu fulani, umefanya uamuzi fulani, lakini wazazi wakakukataa. Sana sana huwa unakataa ni kwa sababu labda umesikia ushauri wa marafiki zako, amekushauri hivi na hivi, mzazi wako hawezi kuambia kitu kwa maamuzi ama nini na nini. Lakini mimi nasema kitu kimoja, katika maamuzi yako penda sana kumtanguliza Roho Mtakatifu akutangulie, kwa sababu hata Roho Mtakatifu ukimtanguliza, lile jambo atakalokufunulia hata ukilipeleka kwa wazazi. Sasa kwa mfano kama katika hii section ya kutafuta labda mwenzako, hata ukisema unalipeleka kwa wazazi, utakuta wale wazazi ndio wanakushauri, walikuwa wanataka kushauri uchukue yule mtu ambaye ulikuwa unamtafuta, ambaye alikuwa we mwenyewe huko unataka ama we mwenyewe huko unalazimisha kuwa naye.
Ambaye siye pia,
Sasa muda mwingine ni vizuri sana kumfuatilia Roho Mtakatifu kuliko kufanya maamuzi yako na akili zako ama tamaa zako ili ujitimizie vile unataka. Mwisho utakuja uharibikiwe. So zaidi ya yote tumzidi sana, tumtangulize sana Roho Mtakatifu ili atuweze kutuongoza vyema na kutushauri vyema.
Amina.
Amina.
Ikiwa umemuuliza Roho na wazazi, nimekuambia kuna wazazi ambao ukishaamua wanakuacha, na we una uhakika umeuliza Roho, basi we utaenda vizuri na hakuna chochote kitakachotokea. Lakini kama ni kwa akili zako, basi utapotea, si ni sawa? Lakini mimi nasema percentage kubwa, ushauri wa mzazi ni mzuri, unasaidia. Sijui kama nimekujibu. Usifanye mambo bila mzazi. Karibu. Umemaliza ama kuna lingine?
Kuna swali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mfano mzazi aliongea jambo ama alifanya jambo lile kunihusu, yani aliongea ama alifanya likanikosea mimi.
Alikutamkia kitu kikakukwaza.
Ni sawa kwa mimi kumwomba msamaha yeye wakati yeye ndo amenikosea?
Amina. Unajua waketi tu. Unajua katika akili zetu sisi vijana unaweza kufikiria umekosewa, lakini kile alichosema mzazi ndio kweli. Lakini wewe kwa vile unavutia upande wako unasema huyu mzazi ndio amekosea. Si ni sawa? Kawaida tuwe na protocol ya kwamba mzazi hakosei, tutaishi vizuri.
Mzazi haja kuombe msamaha haitawezekana.
Hiyo ni makosa.
Mzazi hata kama, kwani Mungu tuomba msamaha wakati
Hapo sasa.
Si eti yeye aombe msamaha, mimi nimwombe yeye msamaha wakati yeye ndo amenikosea.
Sasa hilo kosa kwanza hatuwezi kujua ni nani amekosea mwingine, maana mzazi kila siku hutaka kumwambia mtoto wake mazuri, na isitoshe wazazi wengi huwa wanakosea, lakini si right kwa yeye kukuomba msamaha, ila wewe unaweza kuomba msamaha kwa ajili ya heshima na hekima, si ni sawa? Wewe unaweza tu kuomba ukasema nimekosa ama sikukosa, kwa vile ni mzazi na ni mkubwa wangu, wacha tu nitii, si ni sawa? Ni kama vile rais wa nchi, hata akikukosea wewe ndio utarudi tu mwambie pole bwana, si ni sawa? Kwa sababu hutaki vita na yeye, ni hekima. Wewe unaweza kuomba msamaha hata kama rohoni mwako unajisikia kwamba wewe ndio umekosewa, lakini kwa ajili ya umri na vile vyeo tulivyowekewa na Mungu, wewe ni mdogo, omba tu msamaha yaishe, si ni sawa? Ni sawa sawa. Jessica, unauliza maswali mazuri, ningependa haya maswali uyapande katika kuyatekeleza, si ni sawa? Na utaishi maisha mazuri sana. Ninaona future yako ni nzuri wakati haya maswali unapoyaleta. Ninajua kuna kitu kinaumbika na leo tunatoka na jambo jipya, si ni sawa?
Andika. Jipya. Amina.
Haya, mwingine ambaye karibu karibu. Amina, amina.
Amina.
Niko na swali mbili na niko na ingine tu nataka kuuliza. Nataka kusema nini? Imepotea.
Ashindwe huyo shetani.
Nini? Swali yangu ni kati ya mvulana na msichana, na ako na right ya kuapproach mwingine kwanza. Sasa nini utapata pengine msichana ukiapproach kijana kuna vile atakubeba. Sasa nilijibiwa lakini sikutosheka. Bado nasikia sijatosheka, nasikia bado hapa hata.
Ehe. Amina, twende tu.
Alafu hiyo ingine ni kuhusu vile umesema hapa.
Si wache tujibu hiyo moja. Jackson, naweza kuijibu hii.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Jambo la kwanza, kama umeomba, mimi nitaongelea kuhusu sana sana waliookoka, kwa sababu tukisema mambo ya nje tutakosa mwelekeo kiasi. So ukiwa umeona kabisa mtu fulani yule ananifaa na umejua kabisa huyu ananifaa, piga magoti mbele za Yesu, muombe Yesu. Na ukiwa umeona kabisa amekuhakikishia wewe msichana na unajua kabisa huyu ni wako, basi unaweza kuchukua hatua ukaenda ukamueleza, lakini kihekima, usiende ukamueleza direct. Unaweza kumfuata ukamueleza kihekima, ama pia ukatulia, lakini kuna vile unaweza nionyesha, kuna mbinu huwa wanatumia hawa wasichana, kuna vile unaweza nionyesha mimi kama niko na akili zangu timamu kama mwanaume, pia mimi na mimi nitarudi magotini niulize Yesu alafu nikuje. So kuna hizo mbinu mbili unaweza tumia. Lakini pia unaweza kumfuata ukamuelezea, lakini kwa hekima zaidi, ili na yeye ndo achukue nafasi. Kama yeye mwenyewe ni mwanaume kamili na anajielewa, atajua hapa kuna kitu fulani nafaa nifanye. Amina.
Nikijibu kidogo kwa sababu nilishagusia gusia, ni kwamba kitu cha kwanza ni tuondoe akili zetu katika watu ambao hawajaokoka kwanza, kwa sababu watu ambao wameokoka wanaweza kufuatana na kufanya vyote hivyo, si sawa? Okay, kuna hiyo ya kwanza Jackson umeizungumzia ya kwamba wewe msichana ulikuwa kanisani na imefikia wakati roho yako imependa sasa uolewe, na ikiwa umependa uolewe ukaingia magotini, hiyo ndio step ya kwanza. Sitaki ile ya kukurupuka kwamba umeamka na kumfuata mtu tu. Step ya kwanza ukaingia magotini ukaomba, alafu Mungu akakuonyesha kijana. Kila unapoomba unakuta huyo kijana mnacheza tu pamoja, mko tu katika ndoto, mko tu na raha. Unakuta saa ingine unatembea katika ndoto umepotea, hujui uende njia gani, unakuta unakutana na yeye ndo anakuonyesha njia hii na mnaenda nyote njia moja. Yaani mambo mazuri mazuri tu katika ndoto. Alafu pia itokee siku moja ukute wewe unampikia, umepika chakula na umemwekea kwa meza. Sasa ni ishara zote tu hizi, si ni sawa?
Yeah.
Sasa hizi ishara ukishaziona, kuna wasichana vile walivyo na vile wanasemekana ni viumbe dhaifu kina wasichana na wamama.
Step ya kwanza, kama kweli huna courage. Kama una courage pia nitazungumzia. Kama huna courage, unaenda kwa mchungaji, unamwambia mchungaji, mimi nilikuwa nimeingia magotini kutafuta mchumba, lakini Yesu amenionyesha kijana fulani. Sasa mchungaji hapo atakuwa intermediate, atakusaidia kukukutanisha yeye na yule msichana. Ama mchungaji naye atakwambia ngoja niombe, ikithibitika kwangu nitachukua step. Na pia kuna ile ya wewe umeona kwa ndoto, alafu uende moja kwa moja umwambie huyo kijana, umwambie kijana, mimi nimekuona kwa ndoto karibu mara tatu, ninaonyeshwa kwamba wewe ndio mchumba wangu, kwa hekima vile umesema. Sasa ukishamwambia namna ile, kama ni kijana ambaye amekolea katika wokovu, atakwambia okay, ni sawa dada, hata kutukana, atakwambia okay, ni sawa dada, nipe muda na mimi niombe, nikionyeshwa wewe basi tutaendelea, si ni sawa? Lakini kuna uwezekano ya kwamba wakati wewe unaonyeshwa yeye na yeye pia ashaonyeshwa wewe. Sasa ukienda tu kumwambia, anakwambia hata mimi nilikuwa na hiyo. Unaona sasa? Sasa huwa zinaoana namna hiyo. Hizo ni steps tu. Lakini kama hajaonyeshwa, kijana mzuri atakwambia wacha mimi niombe, si ni sawa? Na yeye akiomba akionyeshwa atakufuata, atakwambia dada, kile ambacho ulionyeshwa hata mimi pia nimeonyeshwa hiyo. Sasa mnaanza uchumba unaanza, si ni sawa? Na hii ya mchungaji, mchungaji ataomba, alafu labda atamuuliza kijana, unaona nini kuhusu yule msichana? Na yeye naye kama ashaonyeshwa atasema ah, amekwambia hivyo na mimi pia nishaonyeshwa. Sasa mchungaji anajua hawa wawili tayari Roho ametangulia katikati na ni vizuri waoane, si ni sawa? Lakini kwa kijana sizungumzii sana, maana sisi wanaume tuna approach na kuapproachiwa na kijana ni mchunge sana, maana kijana akikuapproach anaweza kukuapproach hata kwa tamaa zake tu.
Kabisa.
Kwa hivyo kuapproachiwa na kijana, wewe msichana, nawe jibu ya kwamba sawa, usimtukane, umeonyeshwa mimi, nipe muda niombe, alafu ukifunuliwa kweli ni yeye, mnaanza uchumba pale pale. Sijui kama umepata kitu. Nafikiri pointi yako sana ni nani anafuata mwingine, si ni sawa? Lakini sasa sisi tuliookoka hatuiweki direct, tuko na step za kufuata.
Steps zinafuata.
Maana tusipoweka step tutaweka tamaa nyingi, si ni sawa? Tuseme Rosie tu amke asubuhi, we Brian, niambie nimeonyeshwa, usiniletee kama hutaki na kusema na mchungaji. Sasa unakuta sio sawa, si ni sawa?
Eh? Hatari sana hiyo.
Kuna steps za kufuata na hata inaweza isifaulu na ni kitu kizuri, si ni sawa?
Hata waweza pigwa kofi sasa hivi. Amina.
Haya, swali lako la pili, kama umeridhika ni sawa. Swali lako la pili. Mimi hilo ndilo jibu langu kwa hilo swali lako. Labda pengine utajaribu mwingine, lakini mimi naona hiyo ndiyo iko sawa, kwa sababu tukitumia njia nyingine tu pia tunalinda utakatifu wetu, si ni sawa?
Mimi niko na hiyo ingine imepotea, lakini ikirudi nitauliza. Nikiwa mdogo, kuna mwenye alinifunza, alikuwa ananipea hadithi angalau kuja kunisaidia nikiwa mkubwa. Sijui kama itakuwa sawa nikishare.
Endelea, endelea tu.
Aliniambia vile alikuwa nyumbani, bado akiwa msichana, rika ya kwangu hivi. Kanisa yenye alikuwa anashiriki, kulitokea kijana aliingia kwa wokovu akajoin. Sasa vile aliingia hivi akajoin ile wokovu, lengo yake ilikuwa kutafuta mke. Sasa hata vile alikuwa anatafuta huyo mke, sasa yeye hakuwa na haja na wokovu yeye, alikuwa na haja na mke. Na huyo kijana angesomeka. Sasa kenye imeleta hii time nimekusikia ukisema ukimjua huyo ni wako, hata glasi zikianguka atakupanguza. Sasa mimi nikakumbuka mamangu aliniambia, ilikuwa pia hadithi aliambiwa na mtu. Akaniambia huyo kijana alikuwa amejifanya kabisa, anajua kuendeleza huyo msichana nini, na huyo msichana nilikuwa naambiwa alikuwa anajua kuimba. Yeye ndo alikuwa ameshikilia youth ya hiyo kanisa, yeye ndo alikuwa mfano. Sasa unajua kwa vijana lazima kuna ule mwenye vijana wengine wanamwangalia. Huyo msichana ndo alikuwa mfano kwa vijana wengine, ndo alivutia vijana wengi kwa wokovu. Lakini kupitia kwa huyo kijana, sasa unajua ukiona mtu anaruka, mifungo anaingia, maombi anafanya. Sasa kwa hiyo harakati kulikuwa na mama mmoja, hadi mapasta walikuwa wanaona ya kweli huyu kijana ndo anafaa huyu msichana, lakini mama mmoja hapo ndani, unajua kwa kanisa kukosa watu wa midomo. Kwa sababu hiyo mdomo yake watu wakapuuza, wakasema oh, huyu ako na mdomo tu.
Wivu, hataki hao waonane.
Ako na wivu huyo. Sasa vile alisema hivyo, kumbe naye vile iliruhusiwa hivyo. Sasa nini, wameruhusiwa kuingia kwa uchumba, lakini tena pasta akarudi akafunuliwa, ikasitishwa. Kijana akarudi akatoroka na msichana wenyewe.
Huyo huyo.
Huyo huyo tu.
Kwa lazima.
Akatoroka na msichana wenyewe, na hivyo ndivyo hiyo nini ya youth ilivunjika, hivyo ikivunjika kabisa. Wengine wakavunjika moyo, wakasema huyu ndio tulikuwa tunamwangalia, tunamtegemea, ndio alikuwa mfano mzuri kwetu. Kaachana na wokovu. Sasa wengine wakasema kama hii ndio wokovu, wacha ikae. Ni Mungu gani wewe mnaomba mwenye kuwatumia yale yenye anatokea? Naye mwenye alikuwa ananielezea alikuwa ananiambia kama kubembeleza, alikuwa anajua kubembeleza, kama ni hadharani alikuwa anajua kuonyesha hadharani, anakupenda, kiatu kianguka anambeba, anafanya nini. Sasa hapo tumesema kama ni mwizi, Mungu atamtambulisha.
Malaika wa nuru. Malaika wa nuru huyo.
Unajua.
Sasa unajua hizo nimetaja ni extras, lakini sana tunaingia katika roho.
Sawa.
Huyu mtu ni atafutwe katika roho. Je, kuna kitu mimi naweza kufanya kizuri lakini siko rohoni, nimejificha. Sasa kwanza kabisa tunaingia kumtafuta katika roho, ndiposa akiwa mzuri ndani na awe mzuri na nje, si ni sawa? Hayo yote nimezungumza kupangusa, kuonyesha uzuri, lakini tumtafute wapi? Katika roho. Si hata mimi nilipeana mfano huo juzi, kijana atakuja hapa, haleluya sana, kama ni kwa praise na dance mbaya sana, lakini ndani amejificha, ni umbwa mwitu anayejifanya kondoo, kumbe ana bibi na watoto huko, amekuja tu hapa kunyakua, si ni sawa?
Amepiga goti.
Lakini tusiache kuelewa ya kwamba matendo mema huambatana na mtu mwema, ila mtu ambaye ni mbaya na afanye matendo mema, huyo anaigiza tu, si ni sawa? Kwa hiyo ukiona mtu ameanza kukubaliana na yale unataka, mnaomba nyote, mnafanya nini, na pia ikitoka nje anakujali, ukiuliza katika roho, ukionyeshwa ndiye huyo, usiache, kwa sababu kuna mwingine pale alijifanya. Kama sio hivyo hatungeweza kutambua walio wabaya na walio wazuri. Yesu anasema acheni magugu na ngano zikae pamoja, si ni sawa?
Kando.
Na pia katika kumuona katika ndoto, nimewapa hata mifano unayoona. Je, anakupangusa hiyo uchafu ikiwa imeanguka, anakujali? Je, ukiuliza Mungu akileta njozi, analeta njozi kwamba anakufukuza na panga?
Napanga hapa.
Si unaona sasa hivi vitu viwili haviendani.
Kisha.
Ni uelewe kwamba njozi inakuja vipi na huyu mtu yuko vipi. Ndio maana inatupasa tuwe very sharp. Kuna vijana wengi wameharibu praise and worship. Kuna wengine hata siiti vijana, ni wazee wenye mwili mdogo. Anakuja kanisani, kumbe ana bibi na watoto watatu, lakini kamwili ni kadogo, akirukaruka namna hii, haleluya yenyewe yani. Utaona Yesu ameshuka hiyo si? Kumbe jamaa hata ana bibi na watoto watatu. Tutafutane wapi?
Rohoni.
Katika roho. Na ukimpata mtu katika roho, hata akifanya haya ya nje ni thibitisho ya yale umeona katika roho, si ni sawa? Kwa hiyo dada, hiyo story yako ni nzuri, lakini wewe ambaye unatendewa hivyo usilale usingizi ukasema huyu ni mzuri, wacha ni relax. Bado uliza Mungu kwamba huyu jamaa yuko sawa, si ni sawa? Na Yesu atatenda ukipata jibu la sawa. Pia kuna wachungaji ambao wanaweza wasione na mambo ikapita tu mpaka ikafikia mahali mpaka jambo linakoseka, ndiyo sasa inaonekana wazi. Kwa sababu gani wanaweza wasione? Mchungaji mara nyingi huwa hataki kuoa, si ni sawa? Ni wewe ndo unataka kuoa ama kuolewa. Sasa ni wewe uone, alafu mpelekee mchungaji ripoti. Mchungaji atauliza Kristo kwamba huyu kile ameleta kwangu ni sawa. Sasa akishauliza Kristo, yeye naye akipewa jibu, ndiyo sasa anakuja kupeana. Ndio unakuta wachungaji wanaweza wakawaacha tuendeleeni na uchumba, lakini ikafika mahali sasa mnataka kuoana, akasimamisha, hii haitaendelea kwa sababu ameuliza na akaona hatari, si ni sawa? Ameona hatari hapo katikati. Kweli walikuwa ni wachumba, lakini kile naona mbele hii haitaenda, si ni sawa? Anaona mauti tu mbele. Sasa mchungaji anakuja anasema hii kitu siikubali, kwa sababu kile nimeona katika maono, hawa hawafai kuwa pamoja. Kwa hiyo hata mchungaji akikataa watu wasioane huwa si vibaya, kwa sababu kuna jibu amepata, si ni sawa? Nafikiri tuko sawa.
Swali mchungaji.
Karibu karibu.
Niko na swali kuhusu hizi ndoto. Ningependa utuelezee ili tuzidi kufunguka macho. Mfano wote katika ndoto bado hujaoa na maybe uko katika uchumba, alafu wote mmefanya harusi na yule mwenzako. Je, ile ndoto huwa iko sawa ama pia si sawa?
Ile huwa iko sawa kwa sababu mnachotarajia si ni kuoana. Na unajua harusi yetu ya kwanza ni yetu Yesu na yetu na Kristo. Sasa ukiota mmeoana naye na mafunga harusi ni sawa kuliko kumuona anakufukuza na moto anakupiga nini. Hiyo ni sawa kabisa, si ni sawa? Hiyo haina shida. Si ni sawa? Ukiota na intention yenu ni kuoana, alafu unaona harusi mbele, si unaona kile unachotaka kitatimia, si ni sawa? Kile unachotaka kitatimia. Huwa kama kuna shida utaletewa dalili za shida shida. Saa ingine unaweza kuota ndoto uko na mpenzi wako mnatembea, mkifika mahali akapotea. Sasa umtafute mpaka ndoto iishe. Unaona vitu kama hivi. Yaani wewe unamtafuta mpaka ndoto imeisha, si ni sawa? Kuna moja ilishatokea namna hiyo hapa, haikudumu. Ilikuwa ni hapa hapa kwetu. Walikuwa wanatembea wapenzi wawili, alafu mmoja akatoa viatu. Sasa wakati ule anavua viatu, mwenzake amemwacha mkono. Yule mwenzake akafululiza kwenda na akaenda mpaka akivaa vile viatu, akifukuza hakumpata tena. Na vile hakumpata, walikuja wakaoana kweli, lakini hakumpata hivyo hivyo.
Haya.
Alitoroka hivyo hivyo na ikaisha. Kwa hivyo vitu vingine vinaonyeshwa tu mapema. Unaweza kuonyeshwa na ikatimia, lakini haitadumu. Si ni sawa?
Amina.
Nafikiri tuko sawa wapendwa. Karibu karibu Valentino.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nina swali. Umesema usiolewe na kijana mwenye hayuko hapa ndani. Sasa unashiriki hapa, alafu uende ukasalimie mahali kanisa ingine. Alafu hiyo kanisa ulipoenda kusalimia, upate ulikuwa unaota sana kijana mwingine, lakini kijana umjui. Alafu ndo kwa hiyo kanisa ndo kampate. Uende ukamkute huko. Alafu aje akuseme, dada Valentine, tumsifu Yesu. Wewe useme amina. Alafu aseme, mimi nilikuwa kuna jambo nataka nishare na wewe. Alafu aongee na wewe, aongee na wewe. Alafu baada mmeshaongea, mmeachana hapo. Ukienda nyumbani, ukienda kuzidi kuomba, unampata Yesu anakuonyesha huyo huyo kijana. Na si wa hii kanisa, ni wa kanisa ingine huko umeenda kusema. Hiyo ni sawa ama si sawa?
Amina, amina. Asante sana ndugu Valentine. Ninaomba msamaha kwanza. Nilisema kwamba usiolewe nje ya kanisa hili, si ni sawa? Lakini narudi kurekebisha kwamba wale wote waliookoka walio katika nyumba ya Yakobo ni familia moja, si ni sawa? Kwa hiyo ikiwa ni kanisa ingine ambayo umepelekwa na huko pia kijana ameokoka, haina ubaya. Kile nilikuwa nazungumzia ni kwamba tusiolewe nje na mataifa ama wale wa dini zingine, si ni sawa? Hiyo tu. Lakini kama ni kuolewa na mteule wa kanisa nyingine, hiyo inaruhusiwa, haina shida, maana wote waliookoka ni nyumba ya Yakobo. Kuna kijana hapa anaweza kuenda akaoa Nairobi, mwingine akaoa Ukambani, katika kanisa inaruhusiwa. Kile ambacho nilikuwa nazungumzia ni kuolewa nje na mtu ambaye hajaokoka. Nitakuja kufundisha hiyo baadaye, si ni sawa? Ni makosa kuolewa nje na mtu ambaye hajaokoka. Sio kwamba ninafunga kabisa kwamba ni dhambi, lakini madhara yake ni mengi. Kwa hiyo sisi watumishi huwa tunashauri tu ya kwamba usiolewe nje, unaweza kupitia shida nyingi. Ni afadhali uolewe na kijana ambaye anamjua Mungu, atakusaidia zaidi. Lakini kama ni tuseme ni kanisa lingine ambalo watu wameokoka, ni sawa, muulize Mungu, kubali yale anayosema, si sawa? Atakwambia dada, you are very beautiful, I love you. Si ni sawa? Wewe mwambie sawa, wacha niulize Mungu. Sasa jibu utakalopata pale ndio hilo hilo, si ni sawa? Kwa hivyo nimerekebisha hapo, ilikuwa haijaeleweka. Nyumba yote ya Yakobo ni wale waliokoka, wanaoana, hakuna shida, si ni sawa? Hata mke wa Samsoni anaposema, mamake Samsoni anaposema hukupata mke katika hawa ndugu zangu, anazungumzia mambo ya rohoni, si ni sawa? Kuna mtu ana swali? Karibu karibu Jessica. Amina.
Niko na swali la mwisho.
Itakuwa vizuri.
Kwa mfano, nilikuwa na mpenzi.
Mchumba, mpenzi.
Tukawa na yeye kwa muda mrefu, nimemjua, amenijua. Ghafla tukosane na yeye.
Hiyo lugha sielewi. Umjua vipi yani?
Unajua Biblia nayo huwa inazungumzia.
Eh, hapo sasa.
Yaani kumjua tabia zake vile yuko.
Umefahamiana. Hapo sasa rekebisha na
Alafu suddenly tukakosana.
Kweli.
Akaendelea na msichana mwingine. Alafu kule mbele akakosana na yule msichana. Mimi niko huku bado sija move on. Ni sawa yeye kurudi aniombe msamaha na mimi nimkubalie?
Hapa tunazungumzia mambo ya rohoni. Jamani, hii mambo ya kushika huyu, kuonja huyu, kuacha, jamani.
Hapo sasa.
Hilo swali ni zito. Hilo swali ni zito, linahitaji wale wenyewe ambaye leo ameacha huyu, ameruka kwa huyu, leo ameacha huyu, ameruka. Lakini sisi wateule kama ninavyowalea, si nimewalea kwa mlinde ubikira wenu, si sawa?
Hiyo ni hatari sana.
Na japo uliwahi kupitia vibaya, sasa jifunga mpaka funga hiyo saba mpaka siku ile itakapofika, si ni sawa? Hiyo si entertaining dada Jessica. Hilo swali kidogo linanitatiza kwa sababu hilo swali linataka wale watu ambao wako katika maisha ya kimataifa. Yaani girlfriend huyu leo, kesho umefutwa kazi, unaletwa mwingine unafutwa kazi. Aya, akienda akikataliwa kule ndio anakumbuka kuna Jessica fala wangu kule, wacha nimrudie. Sasa wewe utakuwa umeokoa jahazi, amekataliwa kumbuka, alafu wewe unakuja kuokoa hilo jahazi. Hiyo sivyo hiyo. Na siko katika upande huo, mimi niko katika usafi wa imani. Si ni sawa? Usafi wa imani ni kwamba katika uchumba sisi ambao tuko hapa ndani mnakuwa wachumba na mtaonana, mtajuana siku ile ambapo mtaoana. Si ni sawa? Hiyo ndiyo sawa. Lakini unajua sasa hiyo yako Jessica kidogo imenitatiza, lakini nimekwambia kwamba huyo mtu ameshakufanya wewe ni mjinga. Wacha nijibu tu kitaifa, si ni sawa? Amekufanya wewe ni mjinga wake. Yaani anakukosea, alafu akienda akikataliwa na wale wengine anakwambia jamani, wacha nirudi. Maana amejaribu kule kote sasa anasema kuna mjinga wangu mahali ataniokolea kwa leo. Na waenda akaja kwako tena akakuacha tena, akiona mwingine akaenda. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka hatuendi namna hiyo. Sisi ni kujilinda mpaka siku ile tutakapoolewa. Si ni sawa?
Amina.
Haleluya. Kuna mtu ana jambo? Nawaambieni wasichana wangu, mambo ya girlfriend na boyfriend haitufai sana. Si ni sawa?
Kabisa.
Itakuharibia mambo mengi na itakukosesha heshima. Sisi tunazungumzia uchumba. Mimi nimekuwa na mchumba na fulani, sasa huyo fulani ndiye mchumba wangu mpaka siku tutaoana. Lakini hawa jamaa wa Misri mnawaona watabana matiti yenu. Ezekieli ngapi? 23. Watabana matiti yenu alafu watupilie mbali, mkose hata cha kuolewa. Nakumbuka ukiwa na kitu huwezi pewa mpaka ukiachilie ndio pewe kingine. Si ni sawa? Nafikiri tuko sawa. Ehe. Nafikiri tunamaliza na wewe tuende zetu. Lakini nashuhudiwa na Roho kwamba Sara ana swali hapa. Twende tumalize na Sara. Twende tu kwa haraka kidogo.
Nitaje kwa uchumba, ni vyema mtu kuhug mwenzake ama kumpiga kiss. Kuna mwingine alinielezea akaniambia, unajua tunaambiwa mchukue mafunzo lakini kwa kila mafunzo mchukue moja moja. Sasa ilinikoroga akili hiyo wakati hadi saizi inanikoroga.
Amina, mimi sitaongea kwa hiyo.
Naomba tu nisikize.
Kuna mambo mengine hatutafundisha, ni automatic.
Hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Kuna mambo mengine hatuwezi kufundisha kwa sababu kuna mambo mengine ni hatari kuambia.
Hawezi ambiwa.
Tunaogopa pia kuwaeleza kiwaziwazi, si ni sawa?
Amina.
Lakini kile ambacho nasema ni kwamba kuhagiana, sana sana kuhagiana huwa tunasema inaweza kuleta changamoto, si ni sawa? Lakini pia hapo hapo tunajifunga, ndio ujue mwenzako yuko vipi ama jasho lake linanuka vipi. Si lazima, yani mambo mengine hata sitaongea, ni automatic.
Yaani ni automatic kweli.
Ni kama yani inakuja tu. Hata nikikwambia usimhage saa hii, ukikutana naye na ule upendo ulio ndani usharuka kifuani, mimi siko. Mimi siko hapo, si ni sawa? Sasa utasemaje?
Haya.
Kwa sababu kuna kitu kinaumbika ndani.
Haya, semi kitu mimi.
Si sawa? Kuna vitu vingine ni automatic, mnajichunga wenyewe tu. Hatuwezi kukufundisha kwamba hii usifanye, hii usifanye. Kuna yale tunaweka msingi wa maandiko. Lakini kuna mengine mtafanya, mtayaona wenyewe, si ni sawa? Sitaki kuingilia hiyo sana kwa sababu kuwa karibu karibu pia sio vibaya. Tuseme kwa mfano Jackson huyu, kama hata kuwa karibu na mchumba wake hivi, atajuaje kama mchumba wake ananuka jasho gani?
Mimi nasema wacha Yesu
Osha mchungaji.
atuongoze, si ni sawa? Haleluya, si ni sawa?
Amina.
Haleluya, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Lakini hugging kulingana na taratibu za Biblia ni kwamba ni hatari, inaweza kuwasha moto, na moto ukiwaka kuuzima ni ngumu, si ni sawa?
Moto.
Haya, tusimame.
Ah, Sara.
Sara, Sara.
Haya, please.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Mimi nina swali.
Ehe.
Kwa mfano mimi saa hii kuna kijana ananiambia ananipenda.
Ha?
Mimi nikamwambia bado ninasoma mpaka nimalize.
Eh. Eh.
Akaningoja mpaka nikamaliza kusoma.
Eh. Eh.
Halafu mimi
Eh.
Wacha baba. Ati vinawezekana.
nije nifunge niombe nimuulize Mungu. Nifunuliwe kuwa huyo hata siye na kijana kwa wenyewe aliningoja
Eh. Ah.
mpaka nikamaliza kusoma.
Sasa kwa nini usiombe kabla, kama wakati huo walipokuambia uombe saa hiyo hiyo upate jibu kuliko kumwambia ngoja
Oh, vipi hapo? Ngoja.
Alikuwa na mambo mengi, sinasoma bado.
kwanza mpaka
Soma. Kweli? Kweli hiyo nayo mchungaji, kuna challenge.
Kwa hiyo inahitajika kwamba
Lazima hapo itumike sana.
sasa wewe alipokufuata na kutaka, wewe hukuuliza roho, ulimwambia tu wewe subiri nimalize kusoma.
Ngoja. Soma mwanzo hapo.
Kosa limeanzia hapo. Wewe ungemwambia tu ngoja nipe muda. Haya, nenda magotini, Yesu atakuonyesha na mapema huyu siye. Uachane na mapema kuliko kumtesa kijana wa watu, pengine akulipie school fees, alafu uje uruke, unaweza dungwa kisu bure.
Hapo je mruke. Ah, hapo kwa kulipa school fees hapo hapana.
Haleluya. Kwa hivyo ukiwa umeona mtu amekwambia kitu na akikufai, uliza roho akujibu na mapema. Usije ukachukua chukua pesa za watu na ukakaa katika hali ya uchumba, itakuletea shida. Si ni sawa? Hiyo pia tunaiweka kwa mataifa. Ikiwa ni hapa ndani ni tofauti, si ni sawa? Ninawakanya sana vijana wangu. Hawa wa Misri hawa ni wabaya kidogo. Unaona hawa vijana wako huku nje hawajaokoka na wanaenda wakiwinda, ni wawindaji, hunters, ni wawindaji. Hawa vijana ni waharibifu sana. Hawa ndio wimbo inaitwaje? Wimbo ulio bora 2:15 inasema nikamatieni wale mbweha. Hao mbweha wanaharibu mizabibu.
Zabibu.
Nyinyi ndio mizabibu na wale jamaa ndio mbweha, maana hawana kitu chochote kizuri. Ukiangalia percentage kubwa ya wasichana waliobeba mimba wakiwa wako kanisani, wametiwa mimba na watu ambao wako nje, ni watu wa mataifa, na wakishatia mimba wanakimbia. Kwa hiyo nyinyi ambao mshajua hii siri, wale jamaa wanatutafuta ili watuharibu, sio kwamba watengeze. Ndiposa tunasema vijana wetu, ikiwa uko katika kanisa na umeshikilia vizuri, tafadhali ikifika wakati wa kuoa, tafuta mtu aliye ndani, hata kama atakuhadaa, lakini sio kama yule wa kule nje, si ni sawa? Kwa sababu kule nje mchezo ni huo. Unaona wasichana wengi wamedungwa dungwa mimba, tena wanapenda wasichana wanaosema nimeokoka. Ah, we tangaza tu kwamba umeokoka. Ah, Bwana Yesu ndio yani wanaenda mpaka kwa waganga. Kama una nguvu za roho,
Chini tayari.
wanaenda mpaka kwa waganga hao. Anakupa juisi, ashaweka kitu, amekuangusha tayari. Si ni sawa? Tuchunge sana na hao vijana ambao ni wa Misri, wasije wakatuangusha. Asante sana.
Amina, nikimalizia tu haraka haraka katika hapo kwa kusema, kwa mfano umefuatwa msichana ama mvulana, alafu useme nipe muda.
Karibu.
Kuna okay, yule ambaye bado hajapata mtu anaweza sema nipe muda, lakini kuna yule aliye katika uchumba, hiyo mambo ya kwamba nipe muda hiyo atoe kabisa.
Hakuna hiyo, hakuna.
Kama unajua kabisa uko katika uchumba na uko na mtu fulani, mwambie kabisa, mimi kwa sasa I've already taken.
Utakuwa unajiconfuse.
So wewe tafuta mwingine basi, na iishe, hakuna stories zingine hapo.
Nimechukuliwa. Yaani ucheke tu uone huyu amekuwa confused. Kama ameokoka na ajui kama nina mtu basi hayuko katika roho.
Basi.
Si ni sawa? Uchumba ni wa wale ambao wako katika utakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Ninachowaomba vijana wangu ni tuachane na Wamisri, si ni sawa?